Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mawakili wanaomwakilisha mkurugenzi wa usalama na ulinzi wa Chadema Wilfred Lwakatare wameshindwa kufanikisha kupata dhamana ya mteja wao baada ya hakimu mkazi anayesikiliza kesi hiyo Alois Katemana kutokuwepo mahakamani Kisutu. Mawakili wa Lwakatare walijipanga kumtoa mteja wao kwa dhamana leo baada ya wiki iliyopita Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kumfutia mashitaka matatu ya ugaidi Lwakatare ambaye alikuwa ni kikwazo kwa dhamana na kubakia na shitaka moja la kula njama za kumnywesha sumu mhariri wa gazeti la Mwananchi Dennis Msaki. Wakili Peter Kibatala aliwasilisha ombi la kutaka dhamana ya Lwakatare mbele ya hakimu mkazi Sundi Fimbo, lakini ombi lake lililogonga kisiki baada ya kuambiwa kuwa anayetakiwa kusikiliza kesi hiyo ni hakimu Alois Katemana ambaye hii leo hakuwepo mahakamani. Kesi hiyo imepangwa kutajwa tena tarehe 27 mwezi huu. Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema amewahakikishia Watanzania kuwepo mikakati thabiti ya Jeshi la Polisi nchini Tanzania kukabiliana na tatizo la vitendo vya ugaidi liloanza kushika kasi nchini, likiwamo tukio la bomu lilotupwa katika kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Olasiti jijini Arusha wiki mbili zilizopita, na kwamba jeshi hilo litashirikiana kwa karibu na shirika la polisi la kimataifa Interpol. IGP Mwema amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akifungua mafunzo ya wakurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai wa nchi zilizopo ukanda wa kusini mwa Afrika SARPCCO yenye nchi 15. Jeshi hilo pia kesho linatarajia kuwapokea wakuu wa jeshi la polisi kutoka nchi 15 zilizopo ukanda wa kusini mwa Afrika wanaokuja kujiunga na mkutano huo.
Ugaidi ni kosa moja linalovuka mipaka, na leo kamanda wa polisi kule Arusha atatoa press kwa ajili ya mwendelezo wa uchunguzi wa lile tukio. Lakini tunapokutana namna hii tunaanza kujua vitendo vya kigaidi katika nchi mbalimbali na vitendo vya kigaidi ambavyo tunavipata hapa nchini kwetu. Kwa mfano, tumekuwa muda wote tunasikia wenzetu Kenya watu wanatumia mabomu kutupa na kuathiri maeneo mbalimbali. Sasa hivi tunavyoongea kuna wataalamu wa polisi kutoka Kenya tuko nao kule Arusha. Wanajaribu kuona aina ya lile bomu tulilolipata na aina ya bomu linalowapata kule kwao. Adui wetu ni mmoja au ni adui tofauti? Hawa wahalifu wanaweza kuwekwa hapa nchini, wanaweza kuwa wanashirikiana na makundi ya kigaidi nje ya nchi yetu. Hatutakiwi kufunga macho na kudhani kwamba huu ugaidi ni tukio tu la ndani peke yake. Inaweza kuwa pia na chachu za nje.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Wauguzi na Wakunga nchini Tanzania limewataka wahitimu wote wa fani hiyo kuhakikisha kuwa wanasoma katika vyuo vyenye viwango vitakavyowezesha kupata leseni ili kuepushia fani hiyo lawama zinazosababishwa na watu wasiokuwa na taaluma na leseni ya uuguzi na ukunga. Tamko hilo limetolewa leo na viongozi wa baraza hilo wakati wa kuhitimisha maadhimisho ya siku ya uuguzi yaliyoandaliwa na taasisi ya Aga Khan na kuwashirikisha wauguzi kutoka taasisi binafsi za afya na zile za serikali kutoka katika manispaa zote tatu jijini Dar es Salaam.
Sisi baraza kwa kupitia mchakato wa kusajili au wa kutoa leseni tumeweza kugundua kwamba uwepo wa wauguzi ambao wanajaribu kugushi vyeti vya kitaaluma. Lakini hapo hapo tuna changamoto ya kuwepo na vyuo ambavyo havijasajiliwa, vyuo ambavyo havina sifa. Sasa sisi wito wetu kama Baraza la Wauguzi na Ukunga kwa umma ni kwamba hawa wanaosoma kwenye vyuo hivi ambavyo havitambuliki hawatambuliki na baraza hili kitaaluma na sio wataaluma. Kwa hiyo sisi wito wetu kwa umma ni kwamba wanapokwenda kusoma au kutafuta vyuo wapate taarifa za kutosha kabisa kama vyuo hivyo vimesajiliwa na Baraza la Wauguzi na Ukunga.
Shughuli tunazozifanya katika elimu ya kujiendeleza kazini kwa wauguzi, na pia ni namna gani tuna set standard na namna gani tuna monitor kuhakikisha kwamba zile ambazo tumejiwekea kwamba hapa ndiko tunakotakiwa kufikia zinafikiwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Furaha yetu ni wewe kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv, nasi tutafurahi sana. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.